Mnamo tarehe 19 Januari mwaka 2024, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilikamilisha mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024. Mafunzo hayo yaliyoanza tarehe 8 Januari yalifanyika katika Chuo cha Ualimu Kigurunyembe katika mkoa wa Morogoro. Mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, mbunge. Shughuli ilianza kwa dua na maombi kutoka viongozi mbalimbali wa dini, na baada ya sala na dua, mshereheshaji ndugu Said Amir alitambulisha washiriki wa mafunzo na wageni waalikwa.
Kwanza tunaanza na wadadisi wa utafiti, tutawatambulisha kwa mujibu wa mikoa yao kwa makundi. Kundi la kwanza Arusha. Mheshimiwa Nende, sasa tunakwenda wasimamizi wa utafiti huu ambao wanatoka wizara, wanatoka NBS, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, wanatoka wizara, vyuo na taasisi za serikali. Hiyo ni timu ambayo inasaidia ule utaalamu kwa sababu.
Mheshimiwa Rebecca Msemwa, mkuu wa wilaya ya Morogoro, alitoa salamu akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Morogoro ndugu Adam Malima.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima, napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha sana katika mkoa wa Morogoro, especially katika wilaya ya Morogoro, sana sana hapa chuoni Kigurunyembe. Karibuni sana. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako. Ratiba yako najua iko bize sana, lakini ukaona uchukue muda huo kuja kushirikiana nasi katika kufunga mafunzo haya. Tunashukuru sana kwa upendo wako na tunalitambua swala hilo na tutalienzi siku zote. Lakini pia nipende kukushukuru sana wewe na timu yako kwa kuchagua mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro, chuo cha Kigurunyembe. Mafunzo haya yafanyike hapa. Mngeweza kuchagua yafanyike mahali pengine popote, lakini kama unavyojua tuna geographical advantage hapa. Sisi ni junction ya Tanzania nzima, na ndio maana Mheshimiwa Waziri, jana ulikuwa uko busy na kamati yako, lakini umeweza kufika ukalala hapa, na leo najua utaondoka utaelekea Kasulu, kwa sababu hapa ni center, yani ni sehemu ambayo mtu unaweza ukafanya kazi na ukaenda mahala pengine popote. Kwa hiyo ni wasifu kwamba mlifanya jambo jema sana kuchagua mafunzo haya kufanyika katika mkoa wa Morogoro, kwani yanatuwezesha kuendelea kufanya interaction na kazi nyingine na kwenda mahali pengine popote. Lakini niwashukuru sana, niwapongeze sana vijana 139 ambao mmechaguliwa. Niwapongeze sana. Nikijaribu kuangalia, hii ni fursa adimu sana. Hivi mchongo huu mliupataje? Mimi ulinipita. Kwa hiyo niwapongeze sana. Yaani hili jambo ni jema, ni nafasi ambayo mnatakiwa muitumie sana. Siku zote ukipewa nafasi kadogo au utakaona kadogo, kaangalie utakavyokatumia ndio unatengeneza CV yako. Mungu atakuinua zaidi siku nyingine. Hivyo niwapongeze sana. Lakini niwapongeze sana wataalamu wetu kwa kuchukua muda wote kukaa na vijana wetu mahali hapa na kuweza kuwafundisha. Lakini jambo ambalo limenitouch sana katika moyo wangu ni kuwaalika wa vijana wetu ambao wanasoma hapa, wanafunzi wetu hapa, waweze kuangalia nini kinaendelea. Jambo hili mnaweza mkaliona ni jambo dogo sana, lakini linatoa motivation kubwa sana, kubwa sana. Najua nimepewa muda mchache, lakini nataka nitoe ushuhuda. Mheshimiwa Anna Makinda alikuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma wakati mimi nasoma Songea Girls. Mheshimiwa Anna Makinda ndo alinifanya nitamani sana sana kuwa kama yeye. So alikuwa akifanya event zote, alikuwa akitushirikisha watoto. Kuna watoto wa Songea Girls, nilikuwa mtoto enzi hizo, sasa hizi nimekwisha. Alikuwa anatuita, anamwambia nitafutie wale watoto wako bright, wako wachangamfu na event yangu, nataka hao watoto waje wafanye kitu.
Kwa hiyo nilikuwa sikosi kwenye ule uteuzi mwenzangu Kingekewa yangu. Ndio nyie ambao mko hapa mnaona sasa. Sasa nilikuwa nakuwa admired nikimuona anavyoendesha yale mambo, huyu ni mama mkuu wa mkoa. Siku tukafanya igizo, nikasema wewe Rebecca unataka kuwa nani? Nikasema nataka kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma kama Mama Anna Makinda, nilisema one day. Lakini ona Mungu alivyo ajabu, leo niko hapa nikimwakilisha mkuu wa mkoa wa Morogoro. Na Mama Anna Makinda yuko hapa. Natamani Mungu amweke siku zote ili kila tunapokutana niweze kutoa ushuhuda huu. Kwa hiyo vijana wangu, naomba muendelee mkiwa mnashirikishwa kwenye mambo kama haya, jifunzeni, lakini msikose kufanya bidii kuhakikisha ndoto yenu inakuja kuwa. Inawezekana kabisa. Kadri mnavyoanza kuwa trend saizi, mtakuwa groomed, mna uwezo wa kuja kuwa mtu mnayetaka, lakini tu yatakiwa bidii na uzalendo katika nchi yetu. Ndugu zangu, nitakuwa sina maneno mengi sana. Natamani sana nisimcheleweshe Mheshimiwa Waziri wetu, kama mnavyosema jembe kabisa, ana safari ya Kasulu. Hapa mwenyewe nimechoka nilivyosikia na safari ya Kasulu jana katoka Dodoma. Basi mimi sina neno. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuendesha mambo yake na programu kama hizi, akijua umuhimu wa takwimu. Ndugu zangu, bila takwimu hakuna kitu kinachokwenda. Hata wakati sisi tuko watoto wadogo enzi zile, siku hizi mko kizungu, wakiwa wageni wamekuja, mama anataka kupika ugali, anakuambia wewe Rebecca nenda kahesabu wageni. Basi unafika pale usiwaonyeshe kidole, basi unahesabu 6 mama. Yani anataka kujua idadi yao ili apange matumizi. Je, maji haya yatatosha? Unga huu utatosha? Kwa hiyo swala la takwimu ni swala muhimu sana sana sana. Lakini kama sisi ni watu ambao tumeelewa katika dini, tunajua hata Yusufu na Maria walikwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo ilianza tangu enzi na enzi. Bila kuwa na takwimu sahihi hatuwezi kupanga maendeleo yetu au mipango iliyo sahihi. Tutachemka tu. Hivyo niwakaribishe sana. Lakini niombe siku nyingine tena mkiwa mna mafunzo yoyote katika wizara yako Mheshimiwa Waziri, karibu sana Morogoro. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeweza kufanya vitu vyako katika mikoa mitatu kwa sababu tu haya mafunzo yamefanyika Morogoro. Lakini pia kama mnavyoona hali ya hewa nzuri kabisa, wote mnakubaliana na mimi. Lakini pia kuna vyakula vya kila aina. Lakini mbali zaidi tuna loji za kuanzia, ukitaka wewe ya 5,000 niambie nikakuonyeshe. Ukitaka ya 600,000 niko hapa nakupeleka. Kwa hiyo tuna package ya kila mtu. Kwa hiyo karibuni sana. Yaani maisha hapa ni affordable. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Sasa tunataka kuleta maelezo mafupi kuhusu mafunzo haya, lakini tutatumia clip pale.
Karibu mtazamaji wetu katika makala ya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024. Katika utekelezaji wa sensa na tafiti mbalimbali, Ofisi ya Taifa ya Takwimu hutumia vigezo mbalimbali vya kimataifa na kitaifa katika kuhakikisha ubora wa takwimu zinazokusanywa. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa vigezo vya msingi vya ubora vya Umoja wa Mataifa vya uandaaji wa takwimu rasmi, UN Fundamental Principles of Official Statistics, vinazingatiwa. Kati ya vigezo hivyo ni pamoja na uandaaji wa nyenzo za utafiti zinakidhi matakwa ya kimataifa na kitaifa. Vigezo hivyo ni pamoja na matumizi ya tafsiri ya ajira ya kimataifa na ya kitaifa kwa ajili ya kuzalisha takwimu linganifu na nchi nyingine duniani, lakini pia kupata takwimu zinazoakisi hali halisi ya uchumi na soko la ajira nchini kwa ajili ya kuweka mikakati ya ndani ya kukuza uchumi, ajira na kupunguza umaskini. Mafunzo kwa wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024 ni hatua muhimu sana katika udhibiti wa ubora wa taarifa za hali ya soko la ajira zitakazokusanywa. Kwa mantiki hii, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024 kuanzia tarehe 8 Januari 2024. Mafunzo haya yalitanguliwa na mafunzo kwa wakufunzi yaliyofanyika tarehe 7 Januari 2024. Mafunzo yalitolewa kwa nadharia darasani na kwa vitendo uwandani. Mada mbalimbali zilifundishwa Zilizolenga kuelewa madhumuni ya utafiti, dodoso la utafiti, usomaji wa ramani, namna ya kuhoji kaya na mavazi yanayotakiwa yavaliwe wakati wa kazi ya kukusanya taarifa uwandani. Mafunzo kwa vitendo yalihusisha pia wadadisi kuhojiana wao kwa wao, kuhoji kaya halisi, utambuzi wa ramani ya eneo la kuhesabia, pamoja na kufanya majaribio ya kuhoji kaya uwandani. Maudhui yaliyofundishwa yalijumuisha masuala yote muhimu ya utafiti katika moduli 4 ambazo ni moduli ya nguvu kazi, yaani labor force, moduli ya shughuli zilizo kwenye sekta isiyo rasmi, informal sector, na moduli ya shughuli za watoto na utumikishwaji wa watoto, yaani working children and child labor. Aidha, mafunzo yalihusisha mitihani ya majaribio kwa lengo la kupima uelewa wa wadadisi. Jumla ya mitihani miwili imefanyika na kwa wastani matokeo ya mitihani hiyo yameonyesha kuwa wadadisi wameelewa vyema maudhui ya utafiti na hivyo wako tayari kwenda kufanya kazi. Kwa ujumla, wadadisi wote wamefaulu kwa daraja A, B na C. Kama ilivyo kwa tafiti nyingine, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa dashbodi kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya ukusanyaji wa taarifa za utafiti uwandani kwa wakati halisi, Real Time Data Collection Monitoring. Mbinu nyingine inayotumika ni pamoja na matumizi ya Gantt chart kwa ajili ya kupima kiwango cha utekelezaji wa shughuli za utafiti za kila siku. Kulingana na mpango kazi wa utafiti, kazi zinazoendelea baada ya mafunzo haya ni pamoja na kuorodhesha kaya, kukusanya taarifa, kufanya uchambuzi, uandishi wa ripoti na utoaji matokeo. Shughuli hizi zinatakiwa zikamilike ifikapo Juni mwaka 2025. Hadi hapo tunafikia mwisho wa makala haya fupi. Asanteni na kwaherini.
Okay.
Naye kamisa wa sensa ya watu na makazi 2022, spika mstaafu Mheshimiwa Anne Makinda alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kama viongozi wetu walivyoanza. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna afya, tumefika hapa na watoto wetu mmepata bahati ya kuwa katika kundi dogo la wadadisi na wasimamizi. Yote ni rehema ya Mwenyezi Mungu, ni jambo la kumshukuru sana. Lakini ya pili, naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri. Mimi nafahamu Mheshimiwa Waziri ratiba zake zimejaa sana. Na ukifikiria hivyo unaona tena sijui ufanyeje. Maana Kasulu sisi tunakufahamu. Hapa mpaka kwa Msulu sio mchezo, tena kwa gari. Na akafanya mkutano na arudi. Lakini tunakushukuru sana kwa upendo wako katika kazi hii unayoifanya. Kwa sababu msingi wa kazi watakaofanya vijana wetu hawa kwa kweli itaipa nguvu sana wizara yako. Nguvu kabisa ya kwenda kwa maarifa, sio kwenda tu kwamba kuna watu hawana kazi, watu wanatafuta kazi, watu wanafanya nini, lakini wajui ni watu gani, kazi gani, nini kinachofanyika. Na kwetu sisi tunayo tabia ya kudharau kazi. Tunayo tabia, lakini waziri, baada ya utafiti wenu mkifanya vizuri, na itatusaidia kuelimisha wananchi, kile kinachokuletea mkono wako mdomoni ni kazi. Mradi huibi. Na ukifanya kwa uzuri hiyo kazi inaweza kuwa kazi kabisa. Na hiyo haiwezi kupatikana vizuri mpaka hawa vijana wetu watakapojaliwa kwenda kufanya hiyo kazi wakaifanye vizuri. Sisi tunatukumbuka wakati wa sensa. Wakati wa sensa tulikuwa na mawasiwasi mengi kabisa kabisa. Lakini confidence tuliyopata wakati wa sensa, tunayo confidence kwenu pia kubwa kabisa. Kwa sababu hatua mtakayofanya nyinyi sio kazi ndogo. Ile sensa imekwenda maeneo makubwa sana kila mahali. Lakini nyie mnaenda ku zero in kwenye ajira na nguvu kazi. Na hilo ndio tatizo la nini? La nchi. 53.4% ni nguvu kazi ya taifa. Sasa hatuna hakika hii nguvu kazi inafanyika kweli ama tupo tu kwa hesabu, lakini kwa tafiti yenu tutakuja kujua kweli hii nguvu kazi inatoa majibu katika taifa au haitoi katika mataifa. Kwa hiyo tunajua kabisa. Kwa hiyo vijana wetu wapendwa, mkaifanye kazi kwa uadilifu.
Mkuu wenu wa wilaya amesema hapa ni kijana mwenzenu kwa kiwango fulani. Kazi, hakuna kazi ndogo. Kila kazi za mia iliyo mbele yako, mbele ya Mwenyezi Mungu hujui ni hicho ulicho nacho leo. Hicho hicho za mia. Mara ametamani hiki, mara amependa hiki, mara amependa hiki, haikusaidii. Zamia pale utakuta ukweli wa maisha yako na Mungu alichokujalia, lakini uwe na nini? Na moyo wa huduma. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako we mwenyewe. Kwa hii tunategemea kabisa matokeo ya sensa yetu tuliyoifanya vizuri sana yamewasaidieni nyinyi hata kupata sempuli zinazostahili kwenda kufanyia kazi, lakini nchi nzima swala la ajira ni muhimu. Kwa hiyo wapendwa wa vijana wetu, hii kazi mliopewa sio ndogo, ni kubwa sana. Alafu ni mwaka mzima. Ni mwaka mzima. Sisi tunaomba acheni ujanja ujanja tu ule. Hapana. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni kazi kwa kujituma, fanyeni kazi kwa ubunifu. Maana mazingira hayatakuwa sawa sawa kila mahali. Na mimi nilichojifunza NBS, kukitokea changamoto hawapigi simu, wanamaliza afu wanasema nilikuwa na changamoto nimemaliza namna hii. Kwa hiyo tunategemea na nyinyi mtafanya hivi. Baada ya kusema hivi, Mheshimiwa Waziri, asante sana, tunashukuru kwa kuja.
Bila kusahau viongozi wa kisiasa, Mheshimiwa Fikiri Juma aliyemwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro alipata wasaa wa kusema yafuatayo.
Lakini mimi nianze na kazi kubwa ya sensa iliyofanyika miaka miwili iliyopita. Niseme jambo moja. Mheshimiwa Waziri, makamishna pamoja na ofisi, kazi ile ilifanyika vizuri. Mimi kwangu ni kwa udogo zangu. Nyakati zile baada tu ya mafunzo kuisha, walipoanza utekelezaji, kuliripotiwa matukio machache na vyombo vya habari kwamba wengine walikwenda na vishikwambi kwenye maeneo ya starehe, kwenye club, vishikwambi viliibiwa. Ninyi ni wadadisi, lakini wapo wadadisi wenye nia mbaya na nyinyi. Hawajui mnachokitafuta ni hiko kweli au kuna kingine. Kwa hiyo wanaweza wakatumana wadadisi wao kufuatilia na kuwaibia vishikwambi vyenu. Vitunzeni kama mnavyotunza mboni na nafsi zenu. Katikati ya kazi usalama utakuwa sio mzuri kishikwambi kikiibiwa. Kwa nini? Matokeo ya kazi yatakuwa hayajatangazwa. Huwezi jua nia ya yule ambaye ametumwa kukuibia wewe. Huenda ikawa wewe mvulana au kijana wa kiume ukatumiwa binti mzuri ambaye hujawahi kumuona kwenye mboni za macho yako. Au wewe binti akaja kijana handsome boy, yani akaja kijana yule wa nafsi yako, sema huyu ndio maono yangu, kumbe huyu ametumwa. Moja ya maeneo aliyosema Dr. Chuwa hapa yameelekeza kwenye mavazi, lakini pia hebu tuelekeze kwenye nafsi zetu. Ni eneo la msingi sana. Zitunzeni nafsi zenu na vitu vya kupita. Subiri umalize kazi, endelea na mambo yako. Hapa nilimnongoneza dada yangu Rebeka, nikamwambia kuna kitu hujakisema mkuu wa wilaya. Kwa sifa hizi ambazo amezisema wote juu ya kuwa katikati Morogoro, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro wamepima viwanja 12,400 eneo la Kiegea. Lakini pia kuna upimaji unaoendelea eneo la CCT Forest. Kwa nyinyi wastaafu ndio moyo wa kwanza, karibuni. Kwa nyinyi wengine wote karibuni. Kwa nini? Morogoro hii ni center. Usije Morogoro tena ukafikia hotelini, ufikie nyumbani kwako.
Profesa, ulinong'oneza kule ndani, una safari ndefu. Mimi na mengi ya kusema. Bahari hii tumeogelea siku nyingi. Na moja nikwambie Profesa, kwenye takwimu namshukuru Mwenyezi Mungu, kumbe nilizifanya mapema. Nilichaguliwa mara ya kwanza 1987 mpaka leo. Lakini sana sana huwa natumia takwimu. Wengi wenu wanafunzi hamjazaliwa huko. 1987 ndio nilichaguliwa mara ya kwanza. Msingi wake ni takwimu. Nilikuwa namnongoneza pale kamishna. Sisi manispaa tuna kata 29. Kupitia takwimu zetu kata mbili Profesa zina idadi kubwa ya wanaume kuliko wanawake. Ukiingia kwenye chaguzi na takwimu hiyo, maana yake hizo kata mbili kuna extra job, kuna kazi ya ziada. Na uwezo kuyafanya hayo bila kuwa na takwimu sahihi.
Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alitoa neno kwa wahitimu na kumkaribisha mgeni rasmi.
Kwa kuwa mafunzo haya yalitanguliwa na sala, basi niende moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nitumie nafasi kukushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako wa kuja kushuhudia kinachoendelea hapa Morogoro kwa kazi kubwa inayoendelea kufanyika na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafunzo kama haya pia yanafanyika katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lengo ni kuwa na taarifa bora zinazolenga kupata hali halisi ya soko la ajira ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kufika kwako hapa ni kuitikia kauli mbiu kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kusema kwamba bila kuwa na takwimu bora huwezi kupanga maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti huu unafanyika kwa mujibu wa sheria. Sio tunakwenda kwenda tu. Ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 na kalenda ya tafiti za taifa ambazo zinatuhitaji ofisi hizi mbili za taifa kufanya tafiti hizi kila baada ya miaka 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti huu wa nguvu kazi wa kupima uwezo wa nguvu kazi ya nchi yetu ulianza tangu mwaka 1965 na wa mwisho tulifanya mwaka 2021. Utafiti uliofanyika mwaka 2014, Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwango cha ukosefu wa ajira hapa nchini kilikuwa asilimia 10.3 mwaka 2014. Mwaka 2021 kiwango hiki kiliendelea kushuka na kufika asilimia 9.0 mwaka 2021. Hebu tumpigie makofi makubwa sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais huyu kufungua uwekezaji mkubwa ndani ya nchi hii. Na tunategemea utafiti huu tunaokwenda kuufanya na kwa maoteo tuliokuwa nao, kiwango hiki kitaendelea kushuka kwa sababu ya sera za uwekezaji, sera za elimu kuwezesha wanafunzi waanze kurudi kule tulikokuwa sisi. Ukimaliza shule unajua tuta la viazi linawekwa namna gani. Tuna uhakika huo na viashiria hivyo vinatuonyesha hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana unaowaona mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi ni vijana ambao ni 139 kama alivyosema mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Msemwa. Vijana hawa tumekuwa tunafanya nao kazi, ni vijana walioshiriki katika tafiti hizi, tuna uhakika nao na kazi wanayokwenda kuifanya. Na nimeelezwa kwamba kama tulivyosikia katika video iliyopita, clip iliyopita, kuna waliopata madaraja C, kuna waliopata B, kuna na waliopata A. Tuna uhakika waliopata C tutawavuta ili na wao waende kwenye A kwa kipindi hiki kilichobaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni utafiti wa mwaka mzima.
Tunaenda kukusanya taarifa hizi mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Ni mikoa ambayo itahusisha maeneo ya kuhesabia watu yapatao 441 katika ngazi ya kitongoji. Tuna uhakika kwamba mikoa yote hii itaenda kufanya vizuri katika kupata viashiria vya soko la ajira hapa nchini, ambavyo vitaiwezesha sekta yako Mheshimiwa Waziri, sekta yako ya ajira, kujua mchanganuo wa shughuli za kiuchumi, ni watu wangapi wameajiriwa mle, walioko kwenye sekta isiyo rasmi ni wangapi wako kule, na kazi kubwa ambayo serikali hii ya awamu ya sita inayofanya kurasimisha hii sekta isiyo rasmi kuingia kwenye sekta rasmi ili tuende kukusanya mapato zaidi. Taarifa hizi tutazipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, na taarifa za child labor, utumikishaji wa watoto. Tuna imani sera ya elimu, Mheshimiwa Waziri umelisimamia sana sera ya elimu bure. Tutaenda kukuta kiwango hiki kimekuwa kidogo sana kwa sababu watoto wengi wameingia shuleni. Tumpigie sana Mheshimiwa Waziri huyu makofi. Ndiye aliyesimamia jambo hili. Ukiona yameundwa, yamefanyaje? Ehe, sawa sawa. Kwa hiyo yote vimeelea, vimeundwa, aliyeunda ni yeye akiwa waziri wa elimu pale. Kwa hiyo utumikishaji wa watoto tutaenda kukuta punguzo kubwa sana katika kazi za hatarishi. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, matokeo ya mwanzo tunaenda kuyatoa mwezi Juni mwaka 2024, na tutakwenda hivyo hivyo kila robo kota tutakuwa tunatoa matokeo haya kwa kadri tunavyokusanya taarifa hizi, na kwa kuwa taarifa hizi zinakusanywa kwa teknolojia ya kisasa, teknolojia ya kutumia vishikwambi vilivyotumika katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niishie hapo kwa kusema kwamba sisi Ofisi ya Taifa Takwimu tuko tayari kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa na kwa uzoefu mkubwa tuliokuwa nao ndani ya nchi hii na bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Hatutakuangusha Mheshimiwa Waziri, hatutaiangusha serikali ya Mheshimiwa wetu, mpendwa wetu, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutahakikisha kwamba tunaenda kukusanya takwimu zenye ubora na baadaye zije zitusaidie kusimama nazo kutathmini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 unaoitaka serikali ihakikishe imezalisha ajira milioni 8. Tutaenda huko kuzikusanya na kueleza Chama cha Mapinduzi tumefikia kiasi gani na kuinadi na kuendelea kushika dola. Si ndio Chama cha Mapinduzi? Ndiko huko tunakotaka kwenda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kuongea na wanafunzi hawa na uongee na umma wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri, na kuelezea wapi tulipo, wapi tunakokwenda. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana ujongee. Asante sana.
Ndugu zangu, mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwingi wa rehema, ambaye ametuwezesha kuwa siku ya leo hapa katika chuo cha walimu Kigurunyembe, ambacho pia wakati mwingine tunaita chuo cha walimu Morogoro, ambapo tuko katika kufunga mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024. Kwa dhati kabisa naomba nimshukuru mkuu wa mkoa wa Morogoro na uongozi wote wa mkoa wa Morogoro kwa kukubali tukio hili muhimu kufanyika katika mkoa huu wa Morogoro, lakini kwa mapokezi mazuri ambayo wameyatoa kwa washiriki hawa kuhakikisha wako salama kwa muda wote ambao wamekuwepo hapa, na pia kwa kutukaribisha sisi viongozi ambao tumekuja kufunga mafunzo haya vizuri. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye kwa leo amewakilishwa na mkuu wetu wa wilaya ya Morogoro. Tunaomba umfikishie salamu za shukrani Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro. Asante sana. Lakini nishukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu chini ya uongozi wa mtakwimu mkuu Dr. Albina Chua Kwanza kwa kazi nzuri ambayo kwa hakika wamekuwa wakiifanya ya kuratibu takwimu hapa nchini, lakini niendelee kuwashukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022, ambapo sensa hiyo ilikuwa na makamisa mahiri kabisa, spika wetu wa bunge mstaafu Mama Anna Makinda mheshimiwa akishirikiana na Mheshimiwa Balozi Hamza. Kwa kweli kazi hiyo imeweka msingi wa kufahamu takwimu za watu kwa makundi mbalimbali, na mafunzo haya na utafiti huu tunaofanya ni mwendelezo wa kuendelea kuwa na takwimu sahihi za watu wenye uwezo wa kufanya kazi hapa nchini. Ninashukuru kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika kufunga mafunzo haya kwa watafiti na wadadisi pamoja na wasimamizi wa utafiti huu. Asanteni sana. Lakini nishukuru ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kuratibu na kufanikisha maandalizi ya utafiti huu ambao umetufanya leo hii tuweze kushiriki katika kufunga mafunzo ya wadadisi pamoja na wasimamizi watakaoenda kufanya utafiti. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao wamepata bahati ya kuteuliwa kuwa watafiti ama wasimamizi wa utafiti. Nilikuwa naangalia wakati wa utambulisho, mikoa mingine wamekuja watu wawili tu, wengine wanne, kwa sababu idadi yenyewe ya watafiti sio wengi. Kwa hiyo huwezi ukawa na watu wengi kutoka katika kila mkoa. Kwa nini nasema hivyo? Nawapongeza, lakini nataka mtambue kwamba hii ni fursa adhimu ambayo mmeipata miongoni mwa wengi, miongoni mwa wengi sana wenye uwezo kutoka katika mikoa mliotoka. Siamini kama labda mmesimama wanne, mmesimama watano, wawili kutoka katika mkoa, kwamba nyie ndio mko bora zaidi kuliko wote. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu ambayo mmeipata kwa sababu waliokuwa wanastahili kuja ni wengi, lakini nafasi hazikuwa za kutosha. Naomba mlitambue hilo kwamba waliostahili kuja kufanya utafiti huu ni wengi, lakini kwa sababu nafasi zilikuwa sio nyingi, kwa hiyo kutegemeana na vigezo vilivyowekwa, basi imekuwa ni bahati kwenu kupata fursa hiyo miongoni mwa wengi waliostahili. Hilo ndio jambo ambalo napenda kulisisitiza. Kwa hiyo niwaombe sana wasimamizi na wadadisi ambao mmepata fursa hii, kwanza niwapongeze kwamba mmeweza kuteuliwa miongoni mwa wengi ambao walistahili kuteuliwa. Hongereni sana. Basi baada ya pongezi hizo, niwasihi sana muweze kuifanya kazi hii kwa weledi, muweze kuzingatia mafunzo ambayo mmeyapata na muweze kuzingatia miiko yote ambayo mmepewa katika ufanyaji wa utafiti huu. Na kubwa zaidi, mzingatie matunzo ya kifaa ambacho mmepewa kwa ajili ya kufanyia utafiti huu. Kishikwambi hicho ni kwa ajili ya kuhakikisha tunakusanya takwimu kwa njia za kisasa. Kwa hiyo naomba mzingatie sana. Ndugu washiriki, mtakwimu mkuu ameeleza, lakini na wasemaji waliotangulia wameeleza kwamba lengo la utafiti huu ni kupata viashiria vya soko la ajira nchini. Na viashiria vya soko la ajira viko vingi. Miongoni mwake ni kiwango cha ukosefu wa ajira, kuna kiwango cha ajira isiyotimilifu, yani underemployment rate, lakini kuna kujua kiwango cha nguvu kazi ambayo tunayo, na tukizungumzia nguvu kazi tunazungumzia katika sekta iliyo rasmi na sekta isiyo rasmi. Lakini pia kuangalia kiwango cha ajira mbaya, utumikishaji wa watoto. Tumeona hapa katika klipu jinsi ambavyo mtoto kwa kweli yani anafanya zile ni utumikishaji mbaya wa watoto, mfano ambao tumeuona pale kwenye klipu. Lakini pia kiwango cha ajira na aina ya kazi. Kwa hiyo viashiria viko vingi vya ajira ambavyo vya soko la ajira ambavyo sasa kupitia utafiti huu serikali itaweza kujua hali halisi Kama nchi yetu Tanzania tumekaaje, na takwimu hizo zitaisaidia serikali kufahamu hali ya soko ya ajira nchini na kubaini maeneo ambayo inabidi tufanye kazi ya ziada ili tuweze kukaa vizuri. Kwa hiyo tutaangalia maeneo yenye mafanikio, lakini pia tutabainisha maeneo yenye changamoto kwa ajili ya kuweka mikakati zaidi ya kuboresha hali ya soko la ajira ambayo ndio kigezo kikuu cha kukuza uchumi hapa nchini. Huwezi kukuza uchumi kama huna nguvu kazi iliyo mahiri, kama huna nguvu kazi ambayo inaendana na mahitaji ya soko la ajira. Lakini pia tunaangalia ajira zenye staha. Kwa hiyo lazima tukuze ajira zenye staha hapa nchini. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kasi ya ukuaji wa teknolojia na kuongezeka kwa utandawazi kumechochea pia kasi ya mabadiliko ya soko la ajira. Sasa hivi kuna kazi nyingi sana ambazo watu wanazifanya. Uchumi wa kidijitali. Uchumi wa kidijitali unataka pia ujuzi mpya wa namna gani ya kuweza kushiriki kikamilifu na kunufaika na uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo serikali inahitaji kupata takwimu za kina za soko la ajira zitakazoakisi hali halisi kwa ajili ya kufanya maamuzi yenye tija kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kunufaika na fursa zote zilizoko ulimwenguni ambazo kama nilivyosema zinatokana na mabadiliko ya teknolojia, zinatokana na mabadiliko ya utandawazi. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo mmejifunza, na niwapongeze sana wakufunzi ambao kwa hakika wamefanya kazi yao kwa weledi mkubwa. Hongereni sana wakufunzi. Mafunzo haya yalilenga katika kutoa mbinu za kuhoji na namna ya kujaza madodoso katika ngazi ya kaya kwa kutumia vishikwambi. Na tumeona hapa katika ile clip ambayo ilionyeshwa jinsi ambavyo mlikuwa mko serious sana kwenye mafunzo yenu. Nimewaona hapa ndugu zangu washiriki oye. Kwa kweli nimewapenda. Sasa kama hivyo mlivyokuwa pale ndio mtakavyokuwa field, nitawapenda zaidi. Washiriki oye. Kwa kweli mmeonyesha nakosa neno la Kiswahili, lakini seriousness, yani ile kuwa makini sana katika kufuatilia mafunzo yenu. Lakini zaidi nimependa pia walimu hawakutaka kubahatisha kwamba ile userious kweli uko serious unafuatilia mafunzo au unawaza jambo lako lililoliacha nyumbani. Kwa hiyo wakawatwanga na mitihani. Na nimeambiwa mmefanya miwili lakini mmefaulu kuanzia daraja la C mpaka A. Hongereni sana. Kwa hiyo kwa kweli mafunzo haya yalilenga kuwafanya wadadisi kutumia vizuri hiyo kishikwambi, lakini pia na kuweza kutumia vizuri dodoso, kuweza kudodosa ili kukusanya taarifa sahihi. Na ndio maana mmeweza kwenda kufanya pia kwa vitendo, hamjaishia tu kujifunza darasani, mmedodosana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia mmeenda field. Na yote haya lengo lake ni nini? Ni kuweza kukusanya takwimu sahihi na zenye ubora ambazo zinakidhi mahitaji ambayo yamekusudiwa. Na takwimu ambazo mtazikusanya zitakuwa zinatumwa kwenye seva zilizoko makao makuu ya ofisi ya takwimu. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana washiriki pamoja na wakufunzi kwa maandalizi mazuri ambayo mmeyafanya, na sasa mko tayari kwenda kufanya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi hapa nchini. Washiriki oye! Ndugu washiriki, napenda mfahamu kuwa kama nilivyosema walimu wenu wana weledi mzuri. Kwa hiyo sana sana ninachoasa ni kuzingatia kikamilifu yale ambayo mmejifunza katika kipindi chote ambacho mmekuwa hapa. Kwa hiyo naamini kwamba sisi kama nchi tunajivunia kwamba waliokuwa wanawafundisha wote ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo nchi yetu imepiga hatua, tunao wataalamu na wabobezi katika eneo la kufanya utafiti wa soko la ajira hapa nchini. Kwa hiyo tujipongeze sana kwa hatua hii kubwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba walimu hawa wa Tanzania wabobezi katika eneo la soko la ajira wamewawezesha kikamilifu kuwa tayari sasa kuanza zoezi la ukusanyaji wa takwimu bora za utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi katika mwaka 2024. Ndugu washiriki, utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi umekuwa ukifanyika nchini kila baada ya miaka 5. Sasa kipindi hiki ni kirefu kwa serikali kupata takwimu kwa wakati kwa ajili ya kuweka mikakati ya makusudi ya kukuza ajira. Na tunafahamu kwamba tuna malengo ambayo tumeweka ya kuzalisha ajira milioni 8 kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa sasa ukiwa unafanya utafiti baada ya miaka 5, hata ile kujitathmini unakwendaje ni muda mrefu. Kwa hiyo ili kukabiliana na changamoto hiyo, serikali iliidhinisha mpango kabambe wa kuboresha na kusimamia kuimarisha takwimu awamu ya pili, Tanzania Statistics Master Plan Phase 2, ambao unatekelezwa kati ya mwaka 2022 2023 mpaka 2026 27. Katika mpango huo, utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi utakuwa unafanyika kila mwaka badala ya miaka 5. Kwa hiyo ilani inatutaka tuzalishe ajira. Hasa kama tutakuwa tunafanya utafiti kila mwaka, hapa tuko 120, hizo si tayari ni ajira tumezitengeneza ndugu zangu. Ajira oye! Hasa nawaambia hivyo watafiti na wasimamizi, wadadisi pamoja na wasimamizi, ili mjue kwamba jambo hili ni endelevu. Kwani ukifanya vizuri unafikiri mwakani watakuacha? Kazi kwenu. Kupanga ni kuchagua. Ukichagua wewe uwe mtafiti na mdadisi wa mwaka mmoja sawa, lakini ukichagua kwamba kila wakikaa wakitafakari ulivyofanya vizuri, wewe wanasema kweli hivi tunaweza tukafanya tukamwacha ndugu yetu Hemedi Juma jinsi ambavyo alikuwa mahiri, kila kitu chake kimekaa vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi kwenu. Mnasema hakuna fursa. Fursa ndio hizi ndugu zangu. Kwa hiyo ni kazi kwenu kuzichangamkia. Kwa hiyo kwa kweli kufanya utafiti huu kila mwaka kutatusaidia kuongeza upatikanaji wa takwimu za soko, hali ya soko la ajira nchini, na kuisaidia serikali kuweka mikakati madhubuti kufikia malengo iliyojiwekea ifikapo mwaka 2025. Hatua hii ya kwenda kufanya utafiti kila mwaka inaendana sambamba pia na kasi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya katika kuongeza uwekezaji katika kuimarisha sekta binafsi ambayo ni chachu kubwa ya kuzalisha ajira hapa nchini. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuwa tunatathmini dhamira ya dhati ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba mipango yetu inaendana na takwimu zilizo sahihi. Yaani Mheshimiwa Rais hataki tuweke mipango kwa kubahatisha, anataka tupange mipango kwa kutumia takwimu zilizo sahihi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, na si tu kwa maono, kwa kuhakikisha kwamba anatuwezesha kuweza kufanya tafiti hizi, kwa sababu tafiti hizi hata kukaa kwenu huku kuna gharama, lakini Mheshimiwa Rais anaona manufaa ya kutumia takwimu katika kupanga mipango iliyo sahihi ni makubwa zaidi kuliko gharama ambazo tunazitumia. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umeendelea kuhakikisha kwamba unakuza sekta ya ajira hapa nchini kwa kuleta wawekezaji wengi ambao tumeshuhudia viwanda vikianzishwa hapa nchini, lakini pia hata katika maeneo ya kimkakati ambayo tumekuwa na miradi mikubwa ambayo inatekelezwa ambayo imezalisha ajira nyingi hapa nchini. Mradi wa reli ya kisasa, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia na uwekezaji katika viwanda umeendelea kukua kwa kasi katika mikoa yote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amechukua hatua madhubuti za kuhakikisha Imarisha sekta binafsi. Kulikuwa na urasimu sana katika sekta binafsi. Kulikuwa na tozo nyingi sana ambazo ni tozo zenye kero na ambazo zilikuwa zinakatisha tamaa sekta binafsi. Kupitia Blueprint ambayo inasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Wizara ya Uwekezaji, tumeweza kuondoa vikwazo vingi, na kwa sababu hiyo ya kusimamia ile blueprint, hakika sekta binafsi imeendelea kushamiri na imekuwa chachu ya kuzalisha ajira hapa nchini. Kupitia sheria ya kuratibu ajira za wageni, tunaona namna ambavyo idadi ya wageni wanakuja, lakini wanapokuja nchini katika sheria hiyo tumesema tukitoa ajira moja kwa mgeni wa nje, lazima kwa mujibu wa sheria azalishe ajira 10 za wazawa. Kwa hiyo kila mgeni mmoja kutoka nje anazalisha ajira 10 kwa wazawa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais ameweka mazingira wezeshi ya kukuza ajira hapa nchini. Kwa hiyo utafiti huu wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi utakuwa unatuwezesha kutathmini mafanikio yanayotokana na hatua hizo ambazo zimechukuliwa. Kwa hiyo matokeo ya utafiti huu wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi yatatumika kupima na kufuatilia utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa, kwa sababu sisi ni wanachama wa Shirika la Kazi Duniani. Kwa hiyo pia kule kuna vigezo na masharti ambayo tunawekewa ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha soko la ajira hapa nchini. Kwa hiyo pia tutatumia takwimu hizi kujipima sisi kama taifa, lakini kwenye ukanda, lakini pia na kimataifa. Kwa hiyo mafanikio haya ambayo yamefikiwa pia utafiti huu, matokeo ya utafiti huu yatatuwezesha pia kujipima namna ambavyo tumetekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatutaka tuzalishe ajira milioni 8 katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2020 mpaka 2025. Na pia matokeo ya utafiti huu yataendelea kutusaidia kujipima namna ambavyo tutakuwa tumetekeleza dira ya taifa ya maendeleo ambayo inakamilika mwaka 2025, na tayari mchakato wa kuandika dira nyingine ya maendeleo ulishazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wakati wa siku ya maadhimisho ya siku ya uhuru. Kwa hiyo nataka tu kusema kwamba kuna faida kubwa sana ya matokeo ya utafiti huu wa kuangalia watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo matokeo haya pia yatatuwezesha sasa kuwa na jambo la kuweka katika dira ya taifa ya maendeleo ya 2050 ambayo ndiyo inaanza kuandaliwa, kwa sababu tutajipima mafanikio yetu ni nini, changamoto ziko wapi, na kwa sababu tunaandaa dira ya taifa ya maendeleo 2050, kupitia matokeo ya utafiti huo tutaweza kuona ni mambo gani ambayo tuyape msukumo zaidi ili kuweza kupata mafanikio katika soko la ajira. Lakini tutatumia pia matokeo ya utafiti huu kujitathmini. Kama nilivyosema, sisi ni washirika katika jumuiya mbalimbali, Jumuiya ya Afrika Mashariki, na huko pia kuna dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, lakini pia tunashiriki katika kutekeleza ajenda ya maendeleo ya Afrika ya mwaka 2063 na ajenda ya maendeleo endelevu ya dunia ya mwaka 2030. Kwa hiyo utaona kama nchi tuna mambo mengi ambayo tumejiwekea kujitathmini kupitia nyanja mbalimbali, lakini lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi ambao ni uchumi shirikishi na endelevu na kukuza kazi zenye staha kwa Watanzania wote. Kwa hiyo hilo lengo, tukifanya yote hayo, mwisho wa siku tunachotaka ni kukuza uchumi, na tunataka uchumi jumuishi na shirikishi. Hatutaki Watanzania waachwe nyuma, na ndio maana tunaangalia watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Tutaangalia ni wangapi ambao wanafanya kazi na wale ambao watakuwa hawafanyi kazi. Kama nilivyosema, tutatumia takwimu hizi kuweka mikakati, basi tutaona ni namna gani ambavyo na wenyewe ama ni kuwawezesha ama ni kuhamasisha ili na wenyewe waweze kushiriki kama nguvu kazi ya taifa. Ndugu washiriki, kutokana na umuhimu huo nilioueleza, napenda mtambue kwamba mmepata dhamana kubwa sana. Narudia kusisitiza kwamba mmepewa dhamana kubwa sana miongoni mwa wengi ambao wangeweza kuja kufanya kazi hii, lakini basi ikawapendeza waliokuwa wanafanya utafiti kuwateua nyie kulingana na vigezo ambavyo viliweka. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mtatumia kikamilifu mafunzo ambayo mmeyapata hapa, mtauliza maswali kule au mtadodosa vizuri ili kuweza kufanya vizuri utafiti wenu. Na kwa sababu mlipewa, mmejifunza kwa nadharia, mmejifunza kwa vitendo, mmefanya mitihani, naamini mmepikwa vizuri na mmeiva kabisa na mko tayari kwenda kufanya kazi. Uongo kweli? Kama kuna mtu ambaye hayuko tayari, hebu asimame hapa tumuone ambaye hayuko tayari. Wote mko tayari, si ndio eh? Washiriki oye! Basi mimi niwaambie tu kwamba nimeeleza sana umuhimu wa utafiti huu, lakini niwaambie kwamba mafanikio na matokeo ya utafiti inategemea nyie. Msipofanya vizuri, umuhimu wote tuliosema, manufaa yote tunayoyatarajia hatuwezi kuyapata. Ndio maana naendelea kusisitiza sana, ndugu zangu washiriki, nyie nawaona kama timu ya ushindi katika kufanikisha jambo letu. Nendeni mkafanye kazi yenu kwa weledi, nendeni mkazingatie miiko ya kazi ambayo umepewa na muhakikishe kwamba mnaleta matokeo ambayo ni ya uhalisia. Usione uvivu kwenda kwenye kaya ukakaa ukaanza kupika takwimu zako mwenyewe. Hiyo ni dhambi kubwa sana, kuchakachua takwimu, kwa sababu kitakuwa hakuna maana ya kwenda kufanya utafiti kama huendi kwenye kaya ambazo umeelekezwa. Kwa hiyo naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kusisitiza na kutoa wito kwa viongozi katika ngazi ya mkoa na halmashauri kutoa ushirikiano kwa watafiti na wasimamizi wa utafiti huu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapa ushirikiano katika maeneo yao ili waweze kufanya utafiti kwa ufanisi na malengo ya utafiti yaweze kufanikiwa. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi ambao watakuwa ni miongoni mwa kaya ambazo zimechaguliwa kwa ajili ya kufanya utafiti. Ni wasihi sana wananchi na Watanzania wenzangu kutoa ushirikiano na kujibu maswali yote katika dodoso ambayo mtapewa kiusahihi. Utoe takwimu ambazo ni za kweli ili malengo ya serikali ya kukusanya takwimu hizi yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo takwimu ambazo mtazitoa, niwahakikishie, zitakuwa ni siri na zitatumika tu kwa malengo ya takwimu. Maana wakati mwingine mtu anaweza kuona kwamba sasa mambo yangu haya nitayakuta kwenye mitandao ya kijamii, nitayakuta kwenye vyombo vya habari. Hapana. Hawa watafiti, wadadisi na wasimamizi wamepewa mafunzo na kuna miiko ya kufanya utafiti. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, toeni ushirikiano. Taarifa mtakazozitoa zitakuwa ni siri, zitatumika tu kwa madhumuni ya utafiti uliokusudiwa na zitazingatia sheria ya takwimu sura ya 351. Lakini pia niwahakikishie ndugu wananchi kwamba shughuli zenu za kujitafutia riziki hazitasimama, kwa sababu sisi ni Wizara ya Kazi na tunapenda watu wafanye kazi. Kwa hiyo shughuli za uchumi hazitasimamishwa na zoezi la utafiti, kwa kuwa wadadisi watakusanya utafiti wakati wa shughuli zikiendelea kama kawaida. Kwa hiyo huku yani mnakuwa kama vile unafanya kazi, lakini anakuwa anakuuliza maswali yako. Wanaweza wakaja hata site, kama ni kiwandani, kama ni shambani, huko unapalilia, mtu anaendelea kuwa anakuuliza maswali. Kwa hiyo itafanyika katika mazingira ambayo ni ya kirafiki na ni mazingira ambayo ni yale yale ambayo kila siku mpo. Kwa hiyo mwisho nirudie kuwasisitiza watafiti, na nyie mkafanye kazi yenu kwa weledi. Mnapoomba miadi na wananchi kwa ajili ya kufanya utafiti, mzingatie ratiba yake na msilazimishe kwa nafasi ambayo ni wewe ni convenience, kwa sababu unatafuta convenience yako badala ya kuangalia uhalisia. Kwa hiyo wananchi nimewaomba, na hakika Watanzania ni watu rahimu, watawapa na nina hakika viongozi wetu ngazi ya mikoa na wilaya tutashirikiana nao kikamilifu ili malengo ya serikali yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo nimalizie tena kwa kukushukuru mtakwimu mkuu, makamisa wangu wa sensa ya watu na makazi na uongozi wa takwimu kwa kunikaribisha Kuweza kufunga mafunzo haya. Niwapongeze vijana wote, na hata nimeona wastaafu, maana mimi ni waziri wa vijana lakini pia ni waziri wa staafu. Wastaafu oye! Nilikuwa naangalia wastaafu wangu nikasema, hivi nyie kweli mlikosea umri nini? Mbona naona kama bado sana. Bado mna nguvu. Tuwapongeze wastaafu wetu. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao mmepata fursa ya kuja kushiriki mafunzo haya ambayo yatakuwa chachu ya ufanisi wa utafiti wetu wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi hapa nchini. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa kwa heshima kubwa naomba nitamke kwamba mafunzo kwa ajili ya kujengea uwezo wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024, mafunzo haya nimeyafunga rasmi leo tarehe 19 mwezi wa kwanza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na baada ya hotuba zote ilifikia wakati wa kutoa vyeti.
Nafasi ni tatu. Kwa hiyo naanza na yule mtu wa tatu, alafu tutakuja wa pili, alafu wa kwanza. Wa tatu ni Samuel Emmanuel Minja. Asante sana. Anafuata mtu wa pili alikuwa Laila Juma Songa. Anasalimia kwanza viongozi. Mtafutie zake. Mbona mpigi simu na Mama Makinda bwana? Mpige kijana, rudi pale upige picha na Mama Makinda. Kijana rudi. Picha yako na Mama Makinda. Hakupiga picha na Mama Makinda. Mbona mpige picha hapo kidogo. Sasa. Haya. Sasa imetosha hiyo. Sasa anafuata mtu wa kwanza. Huyu anaitwa Henrico John Mwesiga. Henrico John Mwesiga. Kumbe picha mnaipenda. Mimi nilimpa yule ili awe model wake. Kwa sababu yule ni msichana. Nataka kama awe DC vile alivyosema DC, nataka yule binti naye aseme kama yeye. Mwesiga huyo ndio kinara. Picha yake jamani mpatie, anaweka katika kumbukumbu zake. Alafu katika CV yako kule utasema nilikuwa mwanafunzi bora kabisa kwa utafiti wa labor force. Basi wale wenyewe watakutambua kule. Asante. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani sasa tumefikia mwisho.